Kumekuwepo na wanaharakati wengi sana ambao wakikemea juu ya mapenzi ya jinsia moja. Lakini wapo vijana ambao wao walifikia hatua mbaya kabisa ya kujiweka hadharani kwamba wanashiriki mapenzi ya jinsia moja. Mmoja wao ni huyu Agrey. Yeye alijiweka wazi kabisa, wana mitandao wengi wakawa wanamfahamu kabisa kwamba anashiriki mapenzi ya jinsia moja. Lakini haujafa hujaumbika. Lakini usimkatie mtu tamaa. Mungu huyu Yesu anaokoa. Hii ni video ambayo nimeamua kukusogezea wewe mfuatiliaji wa Kadushi Media kuhusiana na hii video inamuonyesha Agrey akiwa anatoa ushuhuda. Ikiwa ni siku kadhaa za nyuma, Agrey alianza kuonekana akienda kanisani na taarifa zingine za watu wakawa wanadai kwamba Agrey ameokoka. Kupitia hii video anaonekana akitoa ushuhuda wake pamoja na kuimba akiwa na Lilian Mwasha. Lilian Mwasha kwenye huduma ya Time to Pray Together. Kwa hiyo ndipo ambapo alitoa huo ushuhuda wake. Karibu sana kupitia hii video, na kusi tu kama bado hujasubscribe kupitia channel yetu unaweza ukasubscribe. Mimi naitwa Pascal Kadushi PK.
Nakombolewa na damu ya Yesu, kombolewa. Mimi nimezaliwa kwenye familia yenye maadili mema sana. Wazazi wangu ni Wasabato. Nikisema Wasabato nadhani mnaelewa Wasabato walivyo. Baba Msabato, mama Msabato. Nikianza huko, yani nadhani itakuwa ni mambo mengi sana. Ila nimeishi kwenye kulelewa kimungu mpaka namaliza form 4 Benjamin Mkapa. Nilikuwa napenda sana kuimba praise and worship, naingia UKWATA, mara naingia Kasfita, mara naingia Nauli Sabato. Yaani napenda kuimba. Kwa hiyo maana nikasema lazima nimsifu Mungu kwa hichi alichonifanyia kwa mwaka huu. Kiukweli katika kuitafuta furaha na katika ujana utatamani kuingia huku, kuingia huku, ufanye hiki ili upate furaha, lakini nataka nikwambie leo hakuna furaha, hakuna amani kama ukiwa na Mungu.
Amen.
Hakuna furaha, hakuna amani kama ukiwa na Mungu. Naliongea linatoka moyoni. Nimeishi maisha magumu. Kibinadamu unaweza kusema ni maisha mazuri ukimwangalia mtu, lakini ni maisha ambayo hayafai, yanakufedhesha kwanza mwenyewe, yanafedhesha familia, yanafedhesha kanisa lako. Mtu atakuchekea tu, atajifanya anakupenda, lakini hapendi kile unachokifanya. Kiukweli kwa mwaka huu nasema Mungu nimemuona. Nimemuona tena kwa macho yangu mwenyewe. Nimemshuhudia Mungu mimi mwenyewe. Nilikuwa ninaumwa. Naumwa tu kawaida, naumwa. Nimechoka, yani nikasema Mungu, hebu nakuja sasa mbele zako nikulilie. Nikamlilia Mungu, nikamwambia Mungu, nisamehe. Sina dhambi kubwa na nitesa mimi, mbona napenda watu. Dhambi kubwa na nitesa unaijua. Sijawahi kuua. Ila kuna watu wamekaa wamefanya madhambi mengi, lakini mimi dhambi hii Mungu inashindwa kusameheka kweli. Hebu nipe nafasi nyingine. Kama kweli Mungu ananisikia, ilikuwa saa 9 kasoro usiku. Nipe nafasi nyingine nikutumikie. Hamwezi kuamini. Hii nasema amen. Nimelala nikashika simu yangu nikaangalia status. Status inakuja ya Mama Lilian Mwasha. Ile amekaa kwenye trena ya Mfalme Suleiman alipoomba ongezewe miaka. Nikasema mbona maombi niliyotoka kuyaomba ndio haya yanayoongelewa hapa? Kuna nini hapa? Nilibaki, yani nilikuwa kama nimechanganyikiwa. Nikatoka, maana mtu aliyeweka ile status yuko chumba cha pili, ameweka toka saa 11 jioni, ila sikuiona. Nimekuja kuiona usiku baada ya kusali. Nikasema hiki ni nini? Nikahisia vitu vilivyotokea usiku ule wote, hatutotoka hapa.
Ila mimi Mungu nimemuona mwenyewe kwa macho yangu mwenyewe. Usiku saa 9 nilitoka nje naangalia ule mwezi hivi, naona kila kitu. Nilifungwa kamba, nimepelekwa Mwananyamala na naambiwa mimi ni chizi. Niko hospitali nikasema hapana, Lilian Masha nilimuona katika yale maono niliyokuwa naonyeshwa usiku, hebu nimtafute. Nilikuwa hospitali kabla sijafika hospitali, nipo nikamwambia tena, nimepiga ile namba ambayo iko Instagram. Anasemaga hii namba napigaga tu watu wengine, leo unaongea na mimi mwenyewe. Nikamwambia nakuhitaji, nakuhitaji, nimekuona kwenye maombi yangu, Mungu amenionyesha kitu unachokifanya, naomba uje. Akaniambia hapo karibu uko na nani? Kwanza akaniombea, tukaomba kwenye simu. Akaniambia hapo karibu uko na nani? Nikamwambia niko na kakaangu. Wakawa wanawasiliana wao kwa wao. Mimi niko hospitali pale kwa Mvumbi, nimekaa siku hiyo sina taarifa. Nimetoka sasa na nafuu kidogo, nafanya zangu mazoezi, miguu ilikuwa imevimba vimba, nashuka zangu ngazi, nakutana nao kwenye ngazi wanapanda yeye na watoto wake. Nikamwambia mbona mjaniambia kama mnakuja? Hii ni surprise. Kwanza alinikumbatia kama tushawahi kuonana. Kiukweli hakuna kitu nilifurahi kama hicho. Nikasema itakuwa hii nimeianza safari nyingine mpya. Hawezi kuamini aliniletea chakula. Nilikuwa na kiu na hisi alijua kiu yangu. Hapo nyuma kuna Biblia yangu naiona. Nadhani alikuwa anajua kabisa nina kiu ya kujua tena neno la Mungu. Alijua nina njaa bado ya kujua Mungu. Hii Biblia aliniletea yeye. Siku hiyo tu amekuja pale. Hatujuani, hajawahi kuniona. Na ameniandikia ujumbe mzuri humu, sijawahi kuambiwa na mtu yoyote, na siwezi kuusoma kwa sababu ni wa kwangu. Siwezi kusoma hapa. Sio kama nilikuwa simuoni, ninamuona siku zote katika maisha yangu, anaweka viklipu vyake, nasema una nini bwana anatusumbua. Akifungua nakuta yeye na Mungu, huyu vipi? Shapiga mbili tatu naona. Lakini nikwambieni Mungu yupo. Na leo mimi nimekuja mbele zake kuwashuhudia kwamba Mungu yupo na ninamshukuru kule aliponitoa na kunileta hapa. Na naahidi mimi pia nitawaleta wengine. Nitawakumbatia waliompokea Mungu na nitawaleta. Mimi nimechaguliwa na Mungu. Mwaka huu, mwaka ujao naingia Philemon Aggrey Mnyika ni mtumishi wa Mungu.